Mtazamaji wa Tumaini Television, Vijana Club Season 2 ndani ya Tumaini Television, vijana 12 ndani ya wataalamu 10 tayari wamekwisha patikana baada ya usahili, na hii leo rasmi vijana hao watapikwa, watanolewa, wakitoka hapa ni mwendo kasi. Kumbuka kwamba Vijana Club Season 2 inaletwa kwa udhamini mnono kabisa wa
CRDB Bank, the bank that listens. Na show hii kali kabisa siku hii ya leo ya kwanza, kwa mada ya kwanza kabisa itaanza na mada ya utambuzi pamoja na saikolojia, na hii itaendeshwa na Dr. Nkwabi Sabasaba. Yote haya yataletwa kwenu na sisi watangazaji wa kunguli kabisa, mimi Sostenes Chuma aka MC Chuma, sambamba na
Dada Frida binti wa Manga aka Dada Mkubwa. Kumbuka tutakuletea kila kitu kitakachojiri ndani ya klabu hii.
kitu kinachojiri.
Kaa na sisi.
Usiondoke.
Kwanza kabisa lazima mfahamu kwamba katika kukaa na sisi hapa na mpaka tunawapitisha katika episodi 12 ni kwamba lazima mjue kwamba nyinyi tayari mmeshakuwa wananchi kutoka nchi maalum. Nchi inaitwa Jamhuri ya Tumaini ama Tumaini Republic. Na kwa maana hiyo nyinyi kuanzia leo ni raia wa Tumaini Republic. Kwa hiyo mnaweza mkajiita Tumainians. Yeah. Lakini pia mnaweza mkajiita wana matumaini, wananchi wa nchi hii ya asali na maziwa. Ya, na kwa wakati huu basi namkaribisha sasa Dr. Nkwabi Sabasaba ili aweze kufungua spana zake awapitishe kwenye gereji ili kusudi tuone namna gani sasa tunaanza kushughulikia hilo karandinga kuanzia matairi yake kwenda kwenye bodi lilivyokaa kuchapika lilivyobondeka bondeka mpaka injini mpaka madirisha na mpaka rangi. Dokta, kwa heshima kubwa kabisa tafadhali sogea kwenye floor.
Sasa tutajikita zaidi kuangalia swala zima la saikolojia ya ajira. Mimi ni mtaalamu wa saikolojia na mara nyingi nimefanya kazi nyingi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watu wanajitambua. Nitajaribu kuangalia kusema kwamba ajira ni mindset, ni mtazamo. Ajira ni mtazamo, kwamba unafikiria nini wewe katika definition yako, neno ajira ni nini? Kuna watu ukiwaambia, ukichukua sampuli ya watu ukawapa kazi, hebu jaribu kutueleza nini maana ya ajira, kila mtu atakueleza definition yake, na hiyo maana atakayokueleza ndio ile ambayo inamfanya awe hapo alipo. Tunasema mawazo yetu mara nyingi ndio yanaumba, yanafanya matokeo ya yale ambayo tunayawaza. Tunasema kwamba akili ya binadamu imegawanyika mara mbili. Kuna ile tunaita akili ya ufahamu, the subconscious, the conscious mind, the conscious mind. Akili ya ufahamu inatumia milango yetu mitano ya fahamu. Ninayoyasikiliza, ninayaelewa, alafu natoa maamuzi, na maamuzi yananipeleka kwenye matokeo ya yale mawazo niliyoyasikia kwa masikio. Lakini pia ninayoyaona kwa macho, nimeona gari lile na nimelipenda, nataka nilinunue. Kwa hiyo mlango wa macho. Lakini pia ulimi wangu, nimetest kitu fulani, ladha yake mbona inavutia, inakufanya uchukie au upende kile kitu kukichukua. Kwa hiyo inatumia milango mitano ya fahamu. Na akili yetu ya ufahamu ambayo ni conscious mind inatuletea tu matokeo hapa duniani kwa 10%. Ukiona mafanikio yaliyosababishwa na akili yetu ya ufahamu ni 10% tu. Sasa kile kitu ambacho nilikiona, nilisimuliwa, kile ambacho nimekisikia kwa macho yangu, kilipoingia kwenye ufahamu kikakaa kule, pengine niliendelea kujikumbusha, niliendelea kukiona, mwisho wa siku kile kitu kinanyang'anywa, kinatoka kwenye akili yangu ya ufahamu, kinaenda kwenye akili inaitwa akili kiwanda, ambayo tunasema ni akili ya kina, the subconscious mind. Kumbe tumepata kuna akili ya ufahamu, the conscious mind, alafu tumepata akili ya kina, the subconscious mind. Sasa akili ya kina ndiyo inayotengeneza tabia za binadamu, ndiyo inayofanya imani. Unaamini mimi sitaweza, mimi naweza, mimi naweza nikaajiliwa, mimi naweza nisiajiliwe. Hiyo akili ya kina ndiyo inayotengeneza matokeo ya tabia zako. Kwa tabia zote za wanadamu zinatoka kwenye eneo hili la akili ya kina. Akili ya kina inafanana na kiwanda, inafanana na blender. Ile blender inatengeneza juice, okay? Mimi nataka nipate juice, lakini lazima niwe na blender yenyewe, sio? Lakini lazima niwe na malighafi kama matunda, sio? Sasa akili yangu ya kina ndiyo blender, inahitaji malighafi ambayo ndiyo matunda. Kwa hiyo matunda ni yale mawazo unayowaza wewe. Kwa hiyo mawazo unayowaza hugeuzwa baadaye yanakuwa kitu halisi, unaweza kukishika hivi. Katika chuo kikuu moja cha Stanford, wale maprofesa walitaka kujua akili yangu ya kina inavyoweza kuyabadilisha mawazo nayowaza. Ninapowaza labda sijiwezi, hayo mawazo yanavyobadilika na kuwa kweli uwezi. Walichukua watu watatu ambao ni wanaume, wakawaambia tunakwenda kwenye mashine moja inaitwa grip meter. Ile grip meter ni mashine ambayo mara nyingi ukiigandamiza kwa nguvu zote inasoma kilogram. Sasa wakaambiwa mashine ilikuwa ni moja, gandamiza katikati, moja gandamiza katikati, mwingine juu, mwingine chini, alafu gandamiza bila kubakiza nguvu yoyote. Kwa hiyo kila mmoja akagandamiza kwa nguvu zote. Ile mashine ikasoma 43 kilogramu kwa wastani. Walikuwa watatu, sio? Sasa 43 mara 3 napata 129, sio? Kwa hiyo kigawa kwa tatu unapata 43. Wale wataalamu wakaandika tumepata hiyo 43 kilogramu kwa wastani. Wakawahamisha wale wanaume wale wakapelekwa sehemu inaitwa wodini hospitalini. Walipofika pale wakapewa, wewe chukua kitanda hicho, na wewe chukua kitanda hicho, na wewe chukua kitanda hicho. Na zoezi lililopo sasa hivi kila mtu act, yani ufanye igizo kwamba wewe ni dhaifu, huna nguvu. Na kimsingi walipelekwa kwa nini walipelekwa kule? Walipelekwa kule kwa sababu kila mtu atakapoingia wodini, watu naamini ni sehemu ya watu dhaifu. Hivi unaweza kupiga kelele au unaweza kuanza kukimbia wodini? Kwanza ukiingia mle unaingia kwa heshima sana, kwa hofu sana, sio? Kwa walipelekwa eneo hilo ili kumechi na yale ambayo wanataka kuambiwa wayafanye. Kweli wakalazwa pale, wakaanza kuact. Mind you, unaweka imagination kwamba you are very very weak. Sasa wakaanza kuact hiyo kwamba unajiona kabisa kuna kikombe pale, mkono wako hauwezi kukishika kwa sababu ni dhaifu. Na muda uliokuwa umetolewa ni dakika 30. Wakafanya hivyo, wanajiona dhaifu, hawezi kugeuka hivyo. Hiyo picha imagine kwamba umeweka filamu kwenye TV yako, kwenye video yako, unajiona jinsi ulivyo dhaifu. Hiyo picha sasa unaicheza kwa wakati huo. Wakafanya hivyo kwa dakika 30. Wakarudishwa sasa kwenye ile mashine grip meter. Wakaambiwa, naomba sasa mgandamize tena kama mlivyofanya mara ya kwanza, lakini kipindi hiki wakaambiwa utumie nguvu zote mpaka ziishe kama ulivyofanya mara ya kwanza. Wakagandamiza kwa nguvu zote, mmoja juu, mwingine katikati, mwingine chini yake, kwa nguvu zake zote kugrip, maana kugandamiza kwa mikono yako. Walipogandamiza kwa nguvu zote, wakaripoti kwamba kwa kweli nimefikia mwisho. Mashine ikasoma 13 kilogram kwa wastani. 13 kilogram kwa wastani. Ina maana kwamba ilisoma 39, wale wakagawa kwa tatu, wakapata 13 kilogram. Baadaye nitakuuliza swali, kutoka 43 mpaka 13 zilipotea ngapi? Kilogramu ngapi? 30. Sasa swali, zilienda wapi? Zilienda wapi hizo kilogramu 30? Na hatukuona kwamba kuna mtu labda alipata shida ya Ya kuvomiti, labda kutapika, kuharisha na kadhalika. Hatukuona hiyo nani tukio, lakini walisuggest kwenye mind yao, walitoa hoja kwenye mind kwamba wao ni wadhaifu. Sasa wale wataalamu wakawachukua hao kutoka wodini, wakawapeleka sasa sehemu ya mwisho, wakawapeleka gym. Unajua ukiingia gym unaonaje? Si unaweza ukafanya mazoezi kidogo, sio? Na unajua kwamba hapa wanaokuja ni wazima, wana afya nzuri. Walipopelekwa gym ni kwamba waliambiwa wajaribu kufanya imagination for some considerable period of time, kwamba wajione wana nguvu kubwa, wanaweza wakasukuma hata jabali kubwa likaanguka, au unachukua gari unaanza kuipeleka juu chini, gari hilo kubwa, unafanya tu imagination kwa muda ule ule wa dakika 30. Walipofanya hivyo, ile mashine ilikuja kusoma, walipopelekwa kugandamiza ikasoma 62.9 kilogram kwa wastani. Almost unaweza kusema ni 63, sio? 189 gawa kwa 3, 63 kilogram. Sasa walipo suggest kwenye mind yao kwamba wana nguvu, ile mind ilitengeneza power ikawawezesha wakawa very powerful na wakawa na nguvu kweli. Sasa unaweza kuniambia waliposema wana nguvu, kwa hiyo ilitoka kutoka 13 kilogram ambao walikuwa wadhaifu kuja 63, ziliongezeka 50, sio kilogram. Zilisababishwa na nini kuongezeka? That is a great question.
Sim banking ni nini?
Ni benki.
Benki?
Yup.
What?
Benki ni sim banking.
Hebu niambie zaidi.
Haijawahi kuwa fasta hivi. Fanya malipo fasta kwa kuscan QR code zinazopatikana kwenye migahawa na maduka mbalimbali bila stress. Pata uhuru wa kutosha kufanya malipo ya bidhaa na huduma fasta kwa kuscan QR code bila kukwama ukiwa popote pale muda wowote. Pakua mzigo mpya wa Sim Banking app kwenye simu yako leo. Benki ni Sim Banking.
CRDB Bank.
Yale mawazo unayowaza tunaweza tukayapima sasa kwenye mashine inaitwa electroencephalogram machine, ambapo nikiuskani ubongo wako alafu naanza kuangalia pale, naona mawazo yako yana kwenye kompyuta yangu, naanza kuona jinsi unavyowaza na jinsi unavyozalisha mawimbi makubwa zaidi ya mawazo yako. Kwa hiyo umeme huu ndio unao affect, ndio ambao niliposema mimi ni mdhaifu, sitaweza kupata ajira, tayari yale mawimbi yalitengenezwa yakakufanya uwe static, usiweze kupambana, na kwa hiyo yanakupunguzia uwezo wa kukifikia kile ambacho ungetaka kukifikia. Kuna mtu mmoja anaitwa Christopher Columbus, nadhani mnamfahamu kwenye history. Christopher Columbus alikuwa na wazo la kusafiri kwenda mbali, lakini akaandika proposal yake serikalini kwamba asaidiwe, apewe chakula, apewe merikebu na wafanyakazi ili aweze kusafiri kwenda mbali. Alipopeleka majibu yake ama ombi lake, aliambiwa subiri. Kwa hiyo Columbus akakaa miaka 3 hakuna majibu. Akadhani hawa watu huenda siku moja watanikumbuka. Akakaa tena miaka mingine akisubiri, kwa hiyo ikawa miaka 6. Baadaye akakumbushia tena, akamwambia leta maombi tena. Kwanza aliambiwa yale maombi yako yalikataliwa, ndio maana ilikuwa kimya. Akamwambia labda jaribu kuandika tena maombi yako. Akaandika maombi, akapeleka. Alikaa tena miaka 3 bila majibu. Akasema ngoja ni huenda, unajua watu wa serikalini wanaweza kawa watakumbuka baadaye. Akasubiri, hakuna kitu. Miaka 4. Siku moja yuko mtaani, alikutana na mtu mmoja, akamwambia Columbus, hapa mtaani unafahamika sana kwamba una wazo la kusafiri kwenda magharibi. Leo Queen Isabella yuko ofisini, nenda ukamuone. Mweleze nina wazo la kusafiri kwenda mbali, lakini nahitaji 1 2 3, na nataka bosi wangu usipeleke wazo lolote serikalini. Naomba wewe mwenyewe utoe maamuzi hapa hapa. Kweli akaenda akamkuta yule Queen Isabella wa Hispania, akamweleza, akamwambia nipe wiki moja. Baada ya wiki moja Christopher akaitwa, akaambiwa tumekupatia merikebu 5, chakula cha kutosha na wafanyakazi wa kutosha. Ndipo aliposafiri kutoka huko na kwenda mbali kabisa alipogundua bara la Amerika. Kwa ilichukua muda mrefu, unahitaji kuvumilia. Wanasema ilifika mahala fulani hata nywele zake zilishageuka kuwa nyeupe. Kwa hiyo Wazo alilokuwa nalo mwisho wa siku likaiva. Hakuna wazo ambalo linaweza ikashindikana kama ukiliweka likaingia kwenye conscious mind, baadaye likaenda kwenye subconscious mind. Hakuna wazo ambalo linaweza ikashindikana. Una tabia ya kutumia picha, sio maneno. Maneno unayoyaongea ubongo unayabadilisha yanakuwa picha. Unaonaje kwa mfano saizi tukagawa wali, kila mtu akapewa sahani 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 sahani. Alafu kabla hamjaomba kwamba mle, kuna mtu kule nje anasema, "Jana nilikanyaga kinyesi." Na unaonaje hiyo? Nilikanyaga kinyesi, alafu tayari sahani yako ya wali iko pale. Alafu kilikuwa kimeoza sana, kimeoza kinanuka. Maneno tu. Ubongo wako unabadilisha ile sentensi inakuwa picha. Unaanza kukiona kile kinyesi, unakirelate na chakula, mwisho wa siku unaanza kutapika pale pale. Kwa hiyo ubongo wa binadamu unatumia picha. Na ndio maana yule kijana alikuwa anatumia picha, amechora ndoto yake. Sasa aliposikia kwamba gorofa linauzwa, akaisha kutamani. Siku moja yuko mtaani anaona akakutana na yule mzee. Mzee, shikamoo, marhaba, ujambo. Unanikumbuka lakini? Ah, okay, yule fundi, ndio. Nimesikia unauza gorofa lako. Akasema ni kweli nauza. Ya mzee bwana, mimi huwa natamani sana kuwa na gorofa, lakini basi ningekuwa na hela ningeweza kuchukua ile gorofa. Yule mzee akasema, unasemaje? Ninatamani kuwa na gorofa katika maisha yangu. Sasa naomba kesho asubuhi uje nyumbani, nitakufundisha namna ya kupata hilo gorofa. Yule kijana alikuwa anaeleza, alikwenda, alidhani ni saa 12 asubuhi, kumbe ni saa 9. Akaamka kwenda kwa yule mzee usiku, kwa sababu ya ile tamaa. Amefika kule mageti amefungwa, ikabidi asubiri mpaka asubuhi saa 1 ndio mzee anafungua gorofa nani, geti lake pale. Kijana, umekuja? Ndio, nimekuja. Sasa nakuambia kitu kimoja, nitakupa hati ya gorofa hili, utakwenda nalo benki, lakini unapoenda benki unaenda kukopa. Waambie unataka mkopo ambao mkopo huu uendane na gharama au bei ya gorofa navyoliuza mimi. Kijana akasema sawa, mimi niko tayari. Kapewa hati, akaenda kule, mchakato mzima ukafanyika, watu wa benki wakaja kaangalia, wakaona inalipa. Kijana akachukua mkwanja. Alipochukua tu, hatua ya kwanza ni kukimbia kwa mzee. Mzee, chukua mzigo wako hapo. Na yeye akasema asante sana. Kuanzia sasa hivi hiyo hati usinipe. Hati ni ya kwako. Kwa hiyo mimi hela ni ya kwangu. Sasa mimi nakukabidhi hati, gorofa na deni la benki. Akasema haina shida. Kwa hiyo wakawa wamemalizana kwa urahisi, na kijana ambaye ameitwa Chizi na mke wake leo anamiliki gorofa. Leo anamiliki gorofa. The power of your subconscious mind. Akili yako ya kina ina uwezo, ni kiwanda. Unaweza ukafanya ukaamua ukafanya mambo makubwa sana. Unaweza ukabadili ukawa mwajiri. Kuna sehemu moja nilikuwa nafundisha walimu chama cha walimu mkoa wa Iringa. Wakasema wao wanaamini kwamba ajira kale kale unapopata kwenye mshahara kale, anasema hiyo ni mbegu, ni mbegu. Lakini mambo makubwa unatakiwa uyafanye mwenyewe kwa kujiajiri. Ile ni mbegu. Yaani ukiipata kuna anasema mwenyekiti wao akanasema, unajua kuna watu wengine wajinga wanakula mbegu. Anachukua hela ya mshahara alafu anaila yote, anakosa mbegu. Kwa hiyo wanasema tumefanya miradi mikubwa, tunasomesha watoto sio kwa hela hii. Hii hela ni nani ya mshahara ni mbegu tu. Lakini ninasema mtazamo wako kuhusu wewe ukoje? Kwa sababu mara nyingi ndicho kinacholeta matokeo unayoyaona, mtazamo wako. Ukiwapa watu, ukimpa mtu, kila mtu ukampa karatasi ukamwambia hebu naomba uniandikie unavyojitathmini wewe, ataandika, utakuta bado ameandika mambo ambayo haya, yani hafai, sistahili, sitaweza kufanikiwa. Yale mawazo unayoandika, akili yako ya kina ambayo ni kamera, is a big camera within your mind, inayachukua na kuyafanyia kazi. Unapoyaandika yale maneno kwamba wewe hutaweza, hutapata ajira, maisha magumu, inayachukua yale maneno, inakwenda studio, inaibadilisha na kuwa picha, alafu ile picha baada ya siku kadhaa unaanza kuiona na reveal katika maisha yako.
Sim banking ni nini?
Ni benki.
Benki?
Yup.
What?
Benki ni sim banking.
Hebu niambie zaidi.
Haijawahi kuwa fasta hivi. Fanya malipo fasta kwa kuscan QR code zinazopatikana kwenye migahawa na maduka mbalimbali bila stress. Pata uhuru wa kutosha kufanya malipo ya bidhaa na huduma fasta kwa kuscan QR code bila kukwama ukiwa popote pale muda wowote. Pakua mzigo mpya wa Sim Banking app kwenye simu yako leo. Benki ni Sim Banking.
CRDB Bank. Niliwahi kumwona jamaa mmoja mkulima, yeye wanalalamikia sana bustani. Hii bustani bwana ya ajabu. Na kweli haizalishi. Analalamikia bustani, anajua tunalima tu kwa ajili ya kupoza njaa na nini. Ana negative attitude na shamba lake, na matokeo yake hazalishi. Bali wewe ukiwa na shamba lako, nenda ukaongee na mimea yako, ongea na nyanya zako, jamani, naomba mstawi, mkue na wapendeni. Na shangaa nyanya zinazidi kuongezeka. Kwa hiyo mawazo ndiyo yanayo affect. Mawazo ndiyo yanayo affect. Kuna kipindi nilikuwa najaribu kufanya jaribu moja kwamba ninamchukua mtu mmoja anaitwa sender na mtu mwingine anaitwa receiver. Sawa? Nataka nikuonyeshe yale mawazo yako kuhusu ulivyo na yanavyochangia pengine ufanikiwe au usifanikiwe. Sasa huyu sender ni mtu ambaye ameelekezwa kitaalamu atumie maneno fulani ya kumsemea mtu mwingine ambaye yuko chumba kingine. Huyu sender yuko kwenye chumba maalum ambacho kiko protected kuepuka miale mikali ya pengine ya jua. Ni kama ilivyo kwenye chumba cha x-ray. Na mwingine huyu ambaye anapokea zile message naye yuko kwenye chumba, yuko mbali. Sasa huyu sender alikuwa ameelekezwa maneno ya kusema kwamba John, nahitaji ufanikiwe sana katika maisha yako. Sasa wakati anaongea, ubongo umevalishwa na uskani. Sasa lile eneo linalohusika kufili John aweze kufanikiwa lilianza kuwa active, linakuwa active. Wakati huo huo walioko chumba kingine, wale ambao wana monitor yule mwingine kule ambaye anaitwa John, wakipima eneo hilo la ubongo kama la huyu ambaye anatuma message au anajisemea maneno, lilikuwa limeanza pia kuwa active. Yaani inaanza kama kufanya kazi, yaani kuna mfumo wa oksijeni, mfumo wa kufanya kazi unaanza kuonekana uko active. Lakini wakajaribu kuangalia pia kwenye mwili. Kwenye mwili kulianza kuzalishwa umeme. Mwili ngozi na umeme. Halafu oksijeni ile pulse rate, yale mapigo yaliongezeka, mapigo ya moyo, mapigo ya njia ya damu inavyopita kwenye mishipa. Akiambiwa stop, shughuli zote kwa John zina stop. Akiambiwa endelea, shughuli zote zinaendelea. Kwa hiyo kumbe mawazo yako yana affect universe yote. Kwa hiyo mawazo yako ni sumaku na hayana ubaguzi. Uwe na mawazo mabaya, unavuna matokeo mabaya. Uwe na mawazo chanya, utavuna vitu chanya. Ili mradi wewe uwe careful kuchagua aina gani ya mawazo unayochagua. Sawa? Unatakiwa uanze ku create, utengeneze auto suggestions za kwako kwamba maisha ni yanawezekana. Maisha is possible. Kwa sababu already kwenye akili yako unazalisha tayari, unaumba. Kwenye ubongo kuna eneo linaitwa central governor. Central governor. Hii central governor inapatikana kwa wanafunzi wanaochukua labda PhD, inapatikana kwenye central governor theory. Hii central governor iliyoko kwenye ubongo, kazi yake tunaita kituo kikuu cha kugawa nishati. Kituo kikuu cha kugawa nishati. Hii central governor iko very sensitive. Inahitaji, huwa inakusikiliza wewe unatoa maamuzi gani katika maisha yako. Ukisema kwa kweli leo najisikia mzembe, siwezi kusonga mbele, ile central governor ambayo ni kituo kikuu cha kugawa nishati Nishati zote inaziweka mfukoni, alafu unajisikia uko inactive, hauna uwezo. Ukisema mimi nitafanya, nitafanikiwa, ile central governor ina provide energy, ile energy unashangaa unafanya mambo makubwa sana. James William, profesa katika chuo kikuu cha Harvard, aliwahi kusema kwamba binadamu ana beria kuu mbili, beria, vikwazo vya aina mbili, vikwazo vya aina mbili. Akasema eneo la kwanza la kikwazo anaita first wind barrier. First wind barrier. Hiki ni kizingiti cha kwanza ambacho wanadamu karibia 90% wanaweza kukipita hiki kizingiti. Na kizingiti hiki kiko kwenye mfumo wa mawazo. Kwa mfano, unaweza ukaona mtu anasema bwana, ajira haipo. Okay. Kweli you can't do anything. Na kweli hawezi, kwa sababu tayari yeye anaona neno tu kwamba there is no employment, tayari kwake inakuwa ni barrier. Okay? Na hawezi kuvuka pale. Unaweza kuwa umelala, umeambiwa kesho asubuhi uamke saa 11 kuwahi fursa fulani. Inafika asubuhi usingizi unakuzidi, unasema ah, basi bwana, ngoja nitaenda, ngoja ifike saa 4. Hiyo ni barrier ambayo iko kwenye kundi la kwanza, iko nani kwenye step ya kwanza. Kuna vikwazo vingine. Nikianza kufanya kazi shangazi ataanza kunishangaa. Hicho ni kikwazo kiko kwenye hiyo first wind barrier. Kuna mtu mmoja anaitwa Maria. Maria wakati anacheza mchezo wa golf kwenye nchi yake, ni nchi fulani huko. Alishinda. Akaambiwa, Maria umeshinda. Unatakiwa sasa kwenda tukampate bingwa wa dunia. Wakati akiwa wanajiandaa kwenda kule, Maria alipata shida moja, tatizo la uti wa mgongo, maumivu makali sana kwenye uti wa mgongo. Yanaelezewa ni maumivu makali mno. Sasa Maria akasema, akanyamaza, akasema mimi nitakwenda. Daktari wake akasema hapana, hutaki kwenda. Una hali mbaya sana. Lakini cha ajabu, siku ya tatu ambayo ilikuwa ni siku ya shindano lenyewe, Maria alikuwa amepotea, alafu akaonekana yuko kwenye foleni anataka kusalimiana na mgeni rasmi. Wakati madaktari wamemkataza, manager amemkataza, alipofika, kwa sababu walikuwa ukifika kwa mgeni rasmi unashikana naye mkono alafu nainama hivi kutoa heshima. Maria ilipofika zamu yake hakuweza kuinama, maumivu makali. Anasema alipoingia kwenye mchezo, anasema mawazo yake yote yalikuwa kwenye kushinda na wala sio kwenye ugonjwa. Anasema baada ya kuanza kucheza alishangaa tu kuja kuambia kwamba wewe ndio mshindi wa dunia. Hiyo ni barrier namba 2. Unaweza kushinda ugonjwa wa uti wa mgongo wakati ukiwa umeangalia mafanikio, matokeo mazuri. Ukishindwa manake umeshindwa kuvuka ile barrier. Na kwa kumalizia, ubongo wako ndio unaokusaidia. Ile central governor inakusaidia kuvuka hiyo barrier namba 2. Na unayo wewe mwenyewe. Unayo. Sawa? Basi baada ya hapo nawashukuru sana kwa kunisikiliza.
Na mtazamaji wa Tumaini Television Vijana Club season ndani ya Tumaini Television kwa udhamini mnono kabisa
2 wa CRDB Bank, the bank that listen.
Na hivi ndivyo ambavyo tumehitimisha sehemu ya kwanza ya Vijana Club ndani ya klabu. Kilichoendelea umekisikia. Mimi ni Frida Wamanga, dada mkubwa.
Mimi ni Sostenes Chuma aka MC Chuma.
Ulimwengu upo kwa kila moja, ulimwengu usio na mipaka.
CRDB Bank, tunakusikiliza.